Lakini mtaleta viongozi wengine, je, watafanya kama vile uongozi wa uliopita wamefanya, au mtaleta viongozi ambao baadaye soka letu lije kushuka, tuje nafasi ya 8 au ya ngapi? Ndio wao itakuja kutokea mizozo mpaka soka letu litakuja litashuka au litakuja kufungiwa kabisa. Umeona? Kwa hivi vitu vingine tunatakiwa tukae tutathmini, afu tuangalie mpira wetu unaelekea wapi.
Kwa hiyo umefikiana na kauli kwamba Yanga ndo ameutawala mpira wa Tanzania.
Of course wameutawala mpira Tanzania, si kimataifa, kindani ya mpira, sababu kama matakwa yao waliowataka.
Simba wanakoma wapi katika kipengele?
Simba huwa siku zote Simba si timu ya magomvi, nikimaanisha si timu ya kuzozana, kwa sababu sio vitu vyao. Wanachojali wao ni kwamba tunacheza mashindano, tunachokihitaji tunakipata, kimataifa tunaangalia zaidi, lakini itafika muda ule unyonge ukizidi nao watacharukwa. Sio kama Simba hawana uwezo wa kufanya ugomvi, ni wazuri sana kwenye ugomvi. Ndio maana mpaka sisi tunaambia tunangoa viti, tunapiga, tunangoa viti kwenye viwanja. Sio kama si wagomvi, ni wagomvi vizuri sana. Mashabiki bora wanakujaje? Tunakuja mashabiki bora kutokana na ile hospitality yetu, ule ukarimu, kutokana na ile nini discipline yetu. Sasa kuna muda ikifika ile discipline itawekwa pembeni, afu watu watasema nini? Watataka watakufanyao, kwa sababu naiona hii mechi ya tarehe 25 mashabiki wa Simba kutokuja wingi katika mechi hiyo, kutokana na wametulia tuli, kwa sababu sio watu wa ugomvi, lakini nafsini mwao zinaongea kwamba hii mechi wameipanga tarehe hii, lakini sisi hatutokuja mashabiki. Kama timu watapeleka wataenda kucheza wao. Sijui umeelewa? Naona mechi hii ikifungwa Simba, kuna matabaka mawili yataundwa. Nyinyi mlikubaliana, timu mmepelekwa, mmefungwa, watu watagawanyika, ugomvi utaanza. Mashabiki naye sisi tuliwaambia tarehe fulani nyinyi mcheze, lakini nyinyi mmekubali tarehe fulani, tabaka jingine. Kwa hiyo hapo naona vitu viwili vitaanza kutokea. Labda hiyo mechi ya tarehe 25 Simba ingize timu ashinde lile kombe, yote yatasaulika. Yote yatasaulika na mambo mengine yataenda mbele. Lakini ikitokea mechi hiyo amefungwa, ameleta timu tarehe 25 amefungwa, Yanga amekuwa bingwa mbele ya Simba, alafu mashabiki wakasikia hicho kitu, nadhani kutakuwa na mzozo mkubwa zaidi ya hili ambalo watu wameona ni kawaida.
Sababu hiyo mechi huenda kombe likawa uwanjani kabisa.
Hiyo sio huenda, ni kombe litakuwa uwanjani, kutokana na sidhani kwamba Simba mechi na Kagera na Ken Gold watafungwa, na sidhani kama Yanga mechi na Prisons na Dodoma watapoteza point, kwa sababu wanajua na kukaribia ubingwa. Lakini itokee sasa hiyo mechi zote zimenini, watu wamechukua alama 6-6, maana yake itakuwa mechi bado ya kiporo ni moja ambayo iwekwa tarehe 25. Maana yake hiyo ndio itaamua nani bingwa, kwa sababu itakuwa difference ya 1 point. Mmoja akidraw anachukua ubingwa, na akishinda anachukua ubingwa, na mwingine akishinda anachukua ubingwa. Kwa hiyo itakuwa ni mechi kama finali. Lakini katika hiyo mechi kama finali ikitokea Simba amefungwa, maana yake yatazuka, mlikubali tarehe, sisi hatujapewa, kwa sababu katika barua Simba ilieleza kwamba mechi ikipangwa tarehe zaidi ya tarehe 15 hatuchezi, na pia wamesema kwamba yule aliyozuia sisi ile tarehe 7 tusifanye mazoezi ni nani atajwe, ndio tutakuja kucheza hiyo nini mchezo. Lakini imetokea tamko la rais limezungumziwa, ya watu wametii, kwa sababu unaambia ile mechi fanyaje ichezwe, tutakuja kucheza. Lakini nafsini mwa mashabiki wa Simba bado wanajiuliza maswali. Katika kikao walichokaa Yanga na Simba, amezungumziwa mtu amefanyaje, amezuia kwamba Simba asiingie kwenye mazoezi. Simba walitaka kumfahamu, lakini kikao amekaa baina ya watu hawa wawili, TFF na nani na Yanga, lakini mwenye haki ya ile kuuliza ile swali ni Simba, kwa sababu Simba ndio aliyozuiliwa, sio Yanga. Yanga wao wameleta hoja kwa nini mechi imeahirishwa, lakini Simba wameleta hoja nani aliyetuzuia. Kwa hiyo wenye haki ilikuwa ni Simba kuuliza TFF ni mtu gani aliyetuzuia sisi tusifanye mazoezi. Sijui umeelewa? Maana yake Simba mpaka sasa hivi wana swali question tag. Je, ni nani aliyetuzuia sisi? Lakini tumepangiwa tarehe pasi na kupata nini majibu yetu. Je, imekuwaje? Lakini Yanga matakwa yao yaliyotaka ya kubodi iwe huru, imeshakuwa huru, nani atoke, fulani atoke, wameshatoka. Maana yake je, wao matakwa yao namba moja yashakubalika. Toka lao namba 2 ni mchezo kusogezwa mbele, yamekamilika. Umeelewa?
Umepangwa tarehe nyingine. Je, Simba katika matakwa yake aliyotaka amekamilika hata moja? Hakuna lililokamilika. La tarehe 15 mechi imepangwa tarehe 25. La kumjua huyu nani aliyofanyaje, aliyofanyisha hii vurugu kufanya kwamba Simba ikizuiliwe isiende kucheza mazoezi, bado hawajamjua. Umeelewa? Kwa hiyo hapo hiyo masuala haya yote tunayokuambia mimi naongea katika Touch TV, utakuja kunitafuta. Simba ikatokea amefungwa tarehe 25. Haya yote atakuja kuibuka. Watu watakuja kuuliza na watu watakuja kudai, kwa nini tumekubali, kwa nini fulani hatujajua, lakini Yanga matakwa yao yametimizwa, kwa nini wao wafukuzwe bodi ya ligi? Na wao timu katika ile bodi, timu zinazohusika wote mpaka watu wakakubaliana ni timu 16. Kwa nini timu moja matakwa yake ameyataka amekubalika, wakati hizi timu 15 nao pia lazima peke hoja zao? Leo Mtibwa akisema bodi fulani hamtaki, je, atatimizwa? Si umeelewa? Kwa hapo kuna mchanganyiko tu. Watu wanafurahi wana nini, lakini ndio maana unaona Simba wamekaa ukimya na wamekaa kimya, lakini kuna vitu vinadiskasisha. Na mtu anayekaa kimya ni mbaya, maana yake maamuzi yake atakuja kuyafanya. Usishangae siku hata siku akasema labda sileti timu. Hakuna cha kumfanya kwa sababu yeye alishatoa barua yake kwamba tarehe 15 mimi ndo nafanyaje mchezo kipangwa tarehe nyingine hiyo mimi siufahamu, siutambui, lakini kutokana na hekima za rais wao wakakubaliana nao. Sidhani, sijui, kwa sababu sijaona uharaka mpaka sasa hivi ya Simba kunini kuaccept kwamba wamekubali kwamba hiyo nini mechi watakuja nini watakuja kucheza, lakini kutokana na tamko lishatolewa na rais ni muhimu kufanyaje kutii, lakini tunatii. Je, ye siku mechi itakuwaje? Simba atashinda au atafungwa? Ili mzizi wa fitina wote ufe, Simba ile mechi ashinde, lakini akatokea kafungwa, bro, nakwambia kutatokea mchafuko mkubwa sana, ambao mchafuko wenyewe utasababisha kwamba ile katika ile Simba, sio kama mchafuko utatokea labda kutakuwa na vurugu sijui za nchi, mchafuko utatokea kwa wale mashabiki wa Simba na timu yao na viongozi wao. Kuna uwezekano pia viongozi ule nini huo uongozi pia ukashangaa pia wengine pia wakafanyaje, wakaondoshwa na nini na mashabiki wasiwe na imani na viongozi wao kutokana na maamuzi wao wale yafanya.
Unaona kuna faida ambazo zitatokea katika hizi klabu nne ambazo zimebaki kucheza Simba na Yanga, namaanisha Kagera, Ken Gold, Dodoma pamoja na timu gani iliyobaki hapo?
Hapo ni Ken Gold, Kagera Sugar, Dodoma na Prison.
Na Prison. Hizi timu nne ambazo zimebaki huenda zikapata faida kubwa kwamba hizi ahadi ambazo tunazisikiaga nje ya mechi kwamba huyu ukidraw naye ama ukimfunga kuna milioni 100, huyu ukimkazia kuna milioni 100 ngapi, na hapo hapo timu pia inaweza kamwekea bwana, wewe sisi tukikufunga tunakupa milioni kadhaa. Huenda zikafaidika na hiyo ofa.
Zinaweza zikafaidika kwa sababu mtu anaweza kafaidika yule anayecheza naye akaweka labda milioni 50. Mimi na Simba anacheza labda na au labda Yanga anacheza na Prison. Mimi nimekuwekea milioni 100. Akaja labda mfano nachukulia. Simba bana, wewe ukidraw na yule tunakupa milioni 50. Kwa mtu anaangalia kwenye hela ndio ule upangaji wa matokeo utatokea. Sijui umeelewa? Kwa hiyo vitu hivi vitatokea na upangaji wa matokeo lazima utatokea kutokana na hichi, kila mmoja anataka wini ili baadaye ije kuonekana nani. Kwa hiyo hapa kutakuwa na ufaida ya zile timu ambazo zinazocheza na hizo timu, au kutakuwa na hasara ya upangaji wa matokeo kutokana na hizo timu. Ukiangalia Ken Gold kishashuka daraja, hana cha kupoteza, hana cha kunini. Kagera kishashuka daraja, hana cha kuongeza, hana cha kupoteza. Simba anaweza akajipigia mechi zote, huku Yanga akawa Prison kaza ka draw mechi nyingine na Dodoma kashinda. Hapo kutakuwa na nini? Na mkanganyiko hapo. Sasa mechi ya tarehe 25 itakuwa na nini? Usishangae inaweza kutokea lolote pia tarehe 25 ikawa wasitake tena. Sababu wanaona hapa nisha draw, mmepoteza alama 2. Simba naye ameshinda mechi zake, maana ameniacha alama 1. Mechi ya tarehe 25 ikawa nini? Ikawa ni mechi ngumu. Kwa hiyo yote inaweza katokea. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia soka letu linaamuliwa na hekima, lakini kuna muda mamlaka sasa hivi zile za bodi ya TFF au na bodi ya ligi zichukue nafasi yao kama nini, ziadhibishe hizi timu nyingine, masuala kutumia busara, masuala kutumia nini yasitumike tena, zitumike kanuni na sheria ambazo zilizomshusha Juventus, zilizoshusha labda Mtibwa, zikafanyaje, hizo hizo zitumike na adhabu zitumike kwa hizi timu kubwa. Na pia ikija timu labda Kagera anacheza saa 8, Simba icheze saa 8, sijui nini hii, sijui Prison inacheza saa 8, Yanga icheze saa 8, hii inacheza saa 10, hii icheze saa 10. Sio hizi timu zetu kubwa zicheze usiku, zicheze sijui jioni, alafu hizi nyingine zicheze saa 8. Hawa sio mbuzi, ni watu kama kawaida. Kwa Kwa haya manini wao wanataka kurekebisha mpira Tanzania. Mbona hivyo vitu hawavifanyi au nyuma mwiko? Lakini wao wanajua maugomvi tu kutaka kusogezwa mpira.
Kwa hiyo baada ya hizi mechi mbili kuna timu weza ndo ikawa inasikilizia hizi mechi mbili alafu ibadilishe tarehe na wao.
Lakini hivi vitu havihitaji. Ndio maana nikwambiaje hii katika hizi mechi mbili.
Huenda ukimya wa Simba anasubiria hizi mechi hapa.
Anasubiria hizi mechi zikiisha sasa, maana tarehe 25 si hatuji. Tushavunja kambi. Au tarehe 25 sisi tunakuja kucheza kwa sababu huyu huku ameporomoka. Kwa hiyo vyote vinaweza kutokea.
Kwa sababu hizi mechi mimi nilivyoziona ratiba zake kama ziko back to back, yani hazipishani sana, wanacheza. Hazipishani sana wanacheza mpaka ikaribia tarehe 25.
Ndio. Tarehe 18 mechi zinacheza. Simba anacheza na Kagera. Yanga naye atacheza sijui na Prison kama sijakosea. Tarehe 22 mechi zote zinachezwa. Sababu hata hizo zote zinazochezwa hizo maana yake zinachezwa zote kwa wakati mmoja ile kutokupanga matokeo. Mechi mbili za mwisho kama sijakosea. Maana yake ikichezwa muda saa 10 ni zote. Simba atacheza siku hiyo, Yanga atacheza siku hiyo, Dodoma sijui nani wote. Azam watacheza. Mechi inayofuata pia the same day watacheza siku hiyo yote tarehe 22. Maana yake ligi itakuwa imeisha. Kinachofanyika tarehe 25 ni kile kiporo cha hawa watu wawili hawa ndugu.
Sasa hapo mkanganyiko ndo nasema unakuja kutokea wapi? Katika hizi mechi mbili kuna watu timu yao wakipata majeruhi ya watu muhimu, unafikiri mtu ataelekea derby kwa sababu siku zitakuwa zimebaki mbili tu zimesalia.
Ndio maana nikasemaje, hichi huu ukimya unaouona kuna vitu vitakuja kutokea. Kuna vitu vitakuja kutokea. Na hivyo vitu vitakuja kutokea vitakuja kusababisha hiyo derby tarehe 25 ikawa mawili, mashabiki wasiende, na baadaye mechi ikishachezwa watu wakaja kulaumiana. Kwa hiyo sasa hawa wameumizwa, labda ni mtu wao muhimu nini, tarehe ikawa ni tata. Sasa mechi tukapelekwa mpaka mwezi wa 8 huko. Itakuwa ligi haishi.
Sababu mwingine anaweza akaenda kutia hela pale kwamba sio lazima mshinde, ila kuna watu tu mtuumizie.
Vunjieni wa miguu. Yote vinawezekana kupanga matokeo. Bana fulani prison tafutieni Mzize, tuwekeni Eda, mvunjeni labda Pacome, hilo milioni 50 hiyo. Mchezaji akafuatwa hata individual. Nyinyi msijue hata uongozi wa prison. Mkashangaa tu jamaa kaenda na miwili kamvunja mtu, mtu kaekwa nje. Huyu kaenda kamvamia nani? Kaekwa nje. Mechi tarehe 25 wachezaji wenu key point hapo. Utamhoji nani? Utasema tu just the football. Lakini hivi vitu tuviangalie sana. Mpira wetu unatakiwa uende juu. Alafu sijawahi kuona ni mipira labda Kaizer Chiefs sijui wapi kuna usiasa kama huu wa nini wa mpira wetu, yani kwamba mambo haya ya sijui huyu ya Goma huyu nini sijui timu labda nini. Tunaona tumepata kuona Al Ahly wamegomea mchezo kwa sababu ya marefa, si umeelewa? Lakini walichokifanya ile mechi haikutumiwa busara wala nini, wamekata pointi hizo, alama hizo
Katwa sita akaenda kukata rufaa zikabakia tatu.
3, umeelewa bwana? Sita nyingi, 3 sawa, lakini wafanyaje sasa hivi?
Kama mabingwa
Simba na Yanga kuna timu kubwa kama Al Ahly inayomfikia kwa vikombe, kwa rekodi au kwa ubora, hata kwa financial ipo.
kuna
Kwa nini hao wawe na kiburi, wale wafuate sheria wakati? Ukisema duniani timu ambayo yenye vikombe namba 2 ni nani? Ni Al Ahly.
namba 1
Namba 1 ya Al Ahly, namba 2 ni nani huyu?
Madrid.
Madrid. Na Madrid ni giant timu kubwa, lakini Al Ahly namba 1 amekata pointi 3. Kwa nini wewe Yanga ugomee mchezo usikate uteke matokeo yao yakubalike? Kwa hiyo tuliangalia hili jambo limetumiwa kwa heshima, tunamheshimu rais wetu na tunamsikiliza, tunampenda kwa sababu ni mkombozi wa hili soka na ametoa ahadi nyingi na tunataka kuendelea kwa sababu atie motivation ya mpira, tutamsikiliza. Lakini baada ili sakata msimu huu kuisha, zibaki tu mamlaka zichukue hatua yake, asitende tukamsumbue rais wetu kuja kusuluhisha vitu kama vya kipuzi kama hivi. Tunatakiwa rais wetu ashughulikie majukumu ya kitaifa, msimsumbue. Sheria ya bodi ile na nini itumie kanuni, ifanyaje, iendelee na nini? Kwani hao si ndio wanaongoza kuruka ukuta na uchawi kumwaga dawa? Lakini vipi leo umeona akafanywa nini? Marefa hao si ndio wamesababisha matatizo katika mechi ya derby muhimu, watu wamekufa, watu wamefanyaje Kayoko, lakini alifungiwa. Tulisikia tu kimya, lakini leo kwa sababu kacheza Simba pale mambo yamekuwa hivi, kafungiwa ile refa. Umeelewa? Kwa hiyo mambo kama hayo baadaye hatutaki yaje kutokea tena. Tunataka mpira wetu uende kihaki, Kaadhibiwa, timu imefanya nini iadhibiwe? Coast, Simba, Yanga au nani iadhibiwe kama inavyoadhibiwa Mtibwa au Coast. Saa 8 wakicheza wacheze kama timu nyingine, kwa sababu hawa sio maroboti na wale pia ni binadamu. Kwa hiyo Simba na Yanga ratiba zake zipangiwe hivyo, sababu si hawana viwanja. Viwanja si ndio hivyo KMC havina taa. Cheze saa 8 mechi chezeshwe. Simba cheze saa 8, Yanga cheze saa 8. Hakuna ukubwa. Ukubwa wapi? Ukubwa unatokea wapi? Timu hizo kubwa kwa nini hawa wacheze hivyo? Nao wangeweka sheria kwa dauti kwa bodi ya ligi. Kwa nini na sisi hawa timu kubwa hazichezi saa 8? Uongozi tutake haufai. Je, wao matakwa yao yangesikilizwa?
Hii issue ya kushare viwanja, kwa mfano kama Yanga anavyoshare na Simba ama Yanga alivyokuwa anashare na Azam, huenda pia ikaweka mkanganyiko wa kuvuruga ratiba ya muda, kwa sababu unakuta labda ratiba inaweza ikawa nasema ikawa inawapa ugumu TFF kupanga kwamba mechi ya Yanga akiwa nyumbani na Azam akiwa nyumbani zikachezwa muda mmoja ama zikachezwa siku moja, kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu ya uwanja.
Yani ni hivi. Ni hivi. Sasa hivi si Yanga kamia KMC? Si ndio? Kwa anachokifanya bodi ya ligi, ratiba wala hasumbui wao kupanga. Si labda home sana kwa Yanga. Simba atapelekwa mkoani, KMC atapelekwa mkoani.
Sasa hiyo ndo unfair ya kupanga. Kwa nini haijawahi kutokea siku kwamba Simba ana mechi nyumbani, Yanga ana mechi nyumbani? Haijawahi kutokea ndani ya siku moja.
Hiyo haitokei kutokana na uwanja. Na hata ukiangalia hata huku wala nini Wydad Casablanca na Raja Casablanca wanatumia uwanja wa V Mohamed wa 5 V5, si ndio? Wale wanapokuwa na mechi ya ligi hawezi kucheza siku moja wote kutokana na kiwanja wanachokitumia hichi. Sasa kama sisi tunachokitumia Benjamin Mkapa, light ingekuwa kiwanja cha Uhuru kile kimeruhusiwa, umeelewa, kimegisha, kuna uwezo mechi moja siku moja ikapangwa mechi zote, Simba ikapangwa pale, Yanga ikapangwa pale na Azam ikapangwa pale. Lakini kuna vitu viwili watu wanaangalia, umeelewa? Je, yule mdhamini wa haki za matangazo naye anaangalia faida kwake? Ndio maana hapo anaingilia na vipi? Hatuwezi tukaeka mechi Simba ikacheza siku moja na Yanga kutokana walipa visumbuzi hao hao ndio hao wanaotaka kufanyaje? Ndio wanaoangalia kuna mashabiki wa Simba na Yanga, ndio walipa visumbuzi wakubwa. Umeelewa? Kwa hiyo mtu hawezi mechi zikapangwa Simba na Yanga siku moja kwa sababu mtu anataka leo akishaangalia Simba kesho naangalia Yanga. Kwa yule akina matangazo, huyu wa Yanga leo asipolipia kisimbuzi atalipia kisimbuzi kwa sababu atakaangalia mtani wake na kesho angalie nani na mechi yake. Kwa hiyo kama hatolipa leo atalipa kesho mechi yake inacheza. Sio, umeelewa? Kwa pale pia kwenye haki za matangazo pia wanasababisha hawezi tena Simba kacheza hapa, japo zipo chaneli za HD anaweza kaeka hii kaonyeshwa hii na hii na hii, inategemea. Vyote vinawezekana. Na pia zinaweza zikawezekana ikiwa kiwanja cha Uhuru kinatumika, KMC kiko wazi na Azam. Azam anaweza kacheza saa 10 siku hiyo moja.
Kuna hili sakata ambalo mtandaoni wengi wamelianzisha sasa hivi kwamba ikiwezekana hata marefa tufanye kama walivyokuwa wanafanya Misri, wanawatoa nje katika hii mechi ya derby, lakini pia vile vile zikodiwe hata VAR kwa muda tu kutoka CAF, sababu CAF wanazo VAR na hata hapa zilikuja zikafungwa, si ndio?